Wewe leo ungekuwa wapi? Namshukuru Mungu kwa sababu hana kampeni na mtu. Angekuwa na kampeni, hivi mimi leo ningekuwa wapi? Umshukuru Mungu kwa sababu hana kamati na mtu. Angekuwa na kamati, hivi wewe leo ungekuwa wapi? Wale wanaonichukia wangemwendea Mungu wakamwambia, umtazame huyu, hafai kwako, mtupe mbali na wewe. Wale wanaokuchukia wangemwendea Mungu wakamwambia, umtazame huyo, hafai kwako, mtupe mbali na wewe. Wale wanaotuchukia wangemwendea Mungu wakamwambia, uwatazame hawa, hawafai kwako, watupe mbali na wewe. Ashukuriwe Mungu kwa sababu hana mdahalo na mtu. Ashukuriwe Baba kwa sababu hana mjadala na mtu. Akisema ndio, ni nani awezaye kusema hapana? Na akisema hapana, ni nani awezaye sema ndio? Akisema ndio Baba, ni nani awezaye sema hapana? Na akisema hapana, ni nani awezaye sema ndio? Ndugu, sistaajabu ulimwengu ukikuchukia, kwa maana tunajua tumepita toka mautini kwenda uzimani. Mwenye chuki na mwenzake, huyo ni muuaji, na muuaji hana uzima wa milele. Na kulipopambazuka, Wayahudi walifanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo ya kwamba hawatakula wala kunywa mpaka wahakikishe wamemuua Paulo kwenye mikono yao. Haikuwezekana kwa sababu Mungu alimpenda Paulo. Inawezekana adui zako nao wanafanya mapatano, waharibu huduma yako, waharibu mahusiano yako na Mungu. Waambie haitawezekana, maana yupo mwanaume ni Yesu, aliyenitafuta, aliyenipenda kwa pendo lake la kiungu. Upendo, upendo wa Mungu hauna fitina, hauna masengenyo, hauna majivuno. Upendo, upendo wa Mungu hauhesabu mabaya, haukumbuki uovu. Dunia tupendane. Kanisa la leo tunakwenda wapi? Mchungaji na mchungaji nao hawaelewani, waumini na mchungaji nako ni vurugu tupu, waimbaji na waimbaji nako ni vita kali. Nimejifunza mwenye pendo la Mungu ndani ya moyo wake hana chuki. Mwenye pendo la Mungu ndani ya moyo wake huwa na huruma. Tukiwa na pendo la Yesu kanisa litaheshimika. Tukiwa na pendo la Yesu kanisa litakuwa na nuru. Tukiwa na